Wa Channel 10 sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ambao linaandika habari kubwa kabisa. Magufuli anasema machinga ruksa popote, aruhusu wafanye biashara katikati ya miji, asema wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wasiotii agizo waondoke. Dondoo muhimu za JPM zinaonyesha hapa, asema polisi wanatumika vibaya, wachimbaji wadogo wasibugudhiwe, asema yeye Samia ndio wenye serikali, aonya matumizi mabaya hapa kazi tu, aagiza leseni ya mwekezaji ifutwe, asema yupo upande wa wanyonge. Habari Leo inaandika shule za mihula mitatu kufutiwa usajili, lakini waziri mkuu afichua madudu Ngorongoro. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefichua uhalifu uliofanywa na watumishi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCAA na hifadhi ya taifa ambao walihongwa shilingi milioni 100 na kushiriki kumwiba faru maarufu aliyepewa jina la John kutoka hifadhi hiyo. Haya, picha hapa inaonyesha vikao mbalimbali hapa kuhusiana na faru huyo. Machinga wajimwaga mitaani wakimsifu Rais Magufuli. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Mama Salma pasua kichwa, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Haya, mateso sita vikao vya juu CCM. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika machinga waachwe msiwatoe, ni kauli yake Magufuli kwa mujibu wa gazeti hili. Ataka washirikishwe maeneo wanayohamishiwa, amwagiza Muhongo kumng'oa mwekezaji, kuacha wachimbaji wadogo Shinyanga. Haya, maofisa 106 TASAF watumbuliwa. Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Mnada wa wadaiwa sugu TRA waingiliwa. Haya, kuna nukuu hapa ya Anne Ndalichako, ni kama Magufuli, yeye akisema kitu ujue ndiyo kashasema hivyo. Labda ndiyo maana walielewana tangu wakiwa wanafunzi. Yeye anaweza kufanya makubwa kwa sababu rais anamwelewa pengine kuliko sisi wengine wote. Mwisho wa kunukuu. Haya, mwaka mmoja wizarani Ndalichako, waziri anayemudu kufuta makosa ya watangulizi, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Jambo Leo, sauti ya jamii, biashara ndogo. Magufuli atishia kumtumbua waziri, ni kama hatasitisha timua timua ya wamachinga, ambana Muhongo kuhusu mwekezaji wa madini. Haya, Profesa Lipumba azua kizaazaa Ukawa. Habari nyingine anasema CCM kunya na sekretarieti yenye wajumbe sura mpya. Uhuru, marufuku kusumbua machinga, ni kauli yake Magufuli kwa mujibu wa gazeti hilo. Majaliwa ailipua Ngorongoro, aagiza kurudishwa faru aliyeuzwa kwa dili. Daily News, habari kubwa kabisa ni ile ya JPM kuagiza wamachinga waachwe, lakini gazeti inaandika agiza machinga kutoondolewa hadi pale mamlaka husika itakapokamilisha maandalizi ya maeneo watakapohamishiwa tena kwa kuwashirikisha wamachinga wenyewe. Haya, vigogo watano wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF watumbuliwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki ameagiza kusimamishwa kazi vigogo hao kutokana na kubainika kaya hewa 55,692 zikiwemo pia zisizokuwa na sifa katika mpango huo. Michezo. Simba Yanga kurejea vitani katika ligi kuu bara inayoanza Desemba 17, ambapo kwa mabingwa watetezi Yanga wenyewe watacheza dhidi ya JKT Ruvu, wakati vinara Simba watatumbukia dimbani siku inayofuata dhidi ya wasiotabirika Ndanda. Haya, waogeleaji 200 wathibitisha kushiriki tamasha la michuano ya kihistoria ya mchezo wa kuogelea Dar es Salaam inayotarajiwa kufanyika Ijumaa na Jumamosi wiki hii. Haya, timu ya nyota ya wanawake na wanaume almaarufu kama Dream Teams za Dar es Salaam za tawala michuano ya taifa ya mpira wa kikapu inayoendelea jijini Arusha. Uhuru. Simba Yanga Februari 18, TFF yasubiri ripoti kifo cha mchezaji Diamond apata baby boy. Jambo Leo. Simba yarejeshwa taifa kimya kimya kuumana na Yanga Februari 18. Raia Mwema. Ulaya kufuata nini? Pesa ni popote. Foroza Chapeko, ukweli mchungu. Kamari haikunifilisi, asema waziri aliyejiuzuru. Majira linaandika Ubishi wa Lwandamina Omog kumalizwa Februari 18, kazi ipo. Kumekucha. Tanzania Daima, vita nyingine Simba Yanga Sports Club Februari 18, TFF waamuzi kutoka nje kunahitaji mjadala mzito. Habari Leo, vita ya Lwandamina Omog yaja. Haya, sita zafuzu hatua ya pili ya ligi ya wanawake. Mtanzania, Simba versus Yanga sasa kupigwa Februari 18. Haya, Darasa anasema kilichotokea kwa dereva ni mzuka ila ni hatari, kurasa 27. Haya, kuna kibonzo hapa. Hapa ni mahakamani. Anaonekana hakimu anasema oda oda oda. Jamaa anajibu niletee kreti moja ya bia, kwa sababu hakimu ametoa oda. Haya, hakimu anauliza eti nini? Mtuhumiwa sasa anajibu, hakimu, si umesema niagize? Oda hiyo ya oda hiyo ni amri ya mahakama. Jamaa kaweka mambo yake. Haya, Yanga hii ukibipu tu wanakupigia. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Guardiola ampigia saluti Sanchez. Arsenal Man United zapagawa na zapangwa na vibonde. Haya, Liverpool haitatoa ubingwa na Lucas. Hiyo ni kauli ya gwiji wa zamani wa Liverpool Jamie Carragher. Dimba, Zulu akichafua mazoezini Yanga na ndo yule, si ndo yule mkata umeme yule, natuka ndo huyu huyu huyu. Yanga ni tizi la kufa mtu. Aya, kipa Mgana asaini. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo inaandika tutamuuza Firmino lakini si Arsenal, ni kauli yake Liverpool. Aya, kicheko. Aya, Arsenal yaua mtu 4-1, akina Messi wapiga 4-0, Bayern yaizamisha Atletico de Madrid. Lakini kuna kibonzo hapa. Eti kuna jamaa anacheka kavaa jezi nyekundu afu anaangalia juu anakwambia Fellaini bana. Kwa wale wana michezo hususan wapenzi wa Manchester United wanakumbuka nini Fellaini alifanya siku weekend hii walipocheza na Everton. Mtazamaji wa Channel 10, Fellaini bana. Ndio nahitimisha kipindi cha Asubuhi Njema.